Mzee wangu Mohamed Ouattara amevunja mkataba Simba.
Hapo niko na 100% aondoke.
Aondoke.
Hana mchango wote.
Aondoke.
Aondoke. Avunje mkataba hadi mwingine pale.
Wewe ni wachezaji gani ambao unatamani usiwaone Simba msimu ujao?
Naam.
Wachezaji ambao wewe unatamani wasiwepo msimu ujao.
Unajua ndugu mwandishi habari, sisi wa Tanzania, mashabiki wa mpira hususan wa Tanzania, akili zetu bado ziko chini. Kwa mfano kocha akija pale, mshabiki anataka kocha aweke timu leo ipate ushindi. Wewe angalia yule kocha wetu yule Kishingo, sasa yuko timu gani pale?
Wydad.
Wydad.
Wydad. Tulimkataa sisi, lakini sasa anakubalika. Sisi hatuna uvumilivu. Wewe
Kwa hiyo mko tayari kumvumilia Ouattara, mko tayari kumvumilia Sawadogo?
hatuvumilia muda mrefu kafeli.
Kwa sasa hivi
Alafu isitoshe ni kwamba kocha anapokuja anakuwa na system yake, mfumo wake. Basi kwa sababu Ouattara hajaingia kwenye mfumo wa kocha. Mimi kwangu mimi si kama anakuvaa masumbani, lakini kwa mfumo wa kocha akubaliane naye basi akae pembeni.
Kwa hiyo tumvumilie. Tumvumilie aondoke.
Aondoke.
Mimi nitakuwa nakutajia, nitakuwa nawatajia wachezaji, alafu nitakuwa nawauliza abaki aondoke.
Kuna huyu mchezaji, kuna huyu mchezaji wa Tanzania huyu alikuwa Kagera Sugar, nani yule?
Unajua mimi kidogo niko nyuma.
Ngoja amalizie mzee wangu.
Yupi?
Mchezaji wa Kagera Sugar huyu.
Kapama.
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 Alipokuwa kule Kagera kacheza mpira mzuri sana, tumkubali, tukamshawishi akaja Msimbazi. Lakini wapi? Sababu wachezaji wa Tanzania wengi asilimia kubwa akija Simba na Yanga basi anakadaruga chini, anakujisimu Mazuri.
Watu wanasema wanapiga misumari sana.
Misumari katika timu zipo, misumari ipo. Tena ni misumari ya zege, haijui kutu.